Na tusonge mbele mtazamaji, familia moja huko Kagio kwenye kaunti ya Kirinyaga imejawa na majonzi baada ya binti yao mwanafunzi wa kidato cha tatu kupotea katika hali ya kutatanisha. Kulingana na Joyce Wambui, binti yake Ann Nyakio, mwanafunzi wa kidato cha tatu aliyekuwa anasomea shule ya sekondari ya Mount Kenya huko jijini Kerugoya, alitoweka tarehe 21 Disemba mwaka 2025. Wambui alisema kwamba amemtafuta binti yake tangu hapo bila mafanikio. Alisimulia siku hiyo na kutoweka kwake, ndugu yake na familia yake walikuja kuwatembelea, na walipokuwa wanaondoka binti yake aliwasindikiza na tangu hapo hajawahi kurudi nyumbani.
Alipotea since 21 na sijai mpotea. Ilikuwa jioni, walikuwa amesindikiza brother yake na bibi yake wakienda kununua nguo. So far wakaenda wakanunua nguo, yeye wakurundi kwa nyumba hakurundi. Tulimtafuta the whole night na tulipata simu, "Please call me on the 21, 24," akiagiza aendewe. Na hali tuliuliza huyo jamaa akasema wako side ya Nyeri na ilikuwa usiku sana. Mi nikatafuta juu chini vile ningepata nafasi ya kutafuta gari ya kumwendea, lakini sikupata. Yeyote anaweza ona huyo msichana anisaidie tafadhali, hata kama ni kuoleka ameoleka, mwambieni arudi nyumbani. Mi sina shinda na yeye, she is very young. Na mi nilikuwa nangojea ni asome amalize masomo yake akuwe kitu ingine tofauti kwa maisha yangu nisaidie.
Wakati mpito wa gredi ya 10 ukiendelea, viongozi mbalimbali